Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So tumesikia hiyo na Kikuyu. So maandiko inatuambia ya kwamba tuangalie the first. So tumesema destiny hijackers. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema haya ndiyo yale mambo ambayo yanatuzuia tusiweze kufika ama kuzalisha makusudi ya Mungu. Na ya kwamba ya kwanza ni uchungu wa moyo, bitterness. Unajua kuna magonjwa mumea ukipata, unajua hapo hutavuna kitu. For example, wale wakulima, kuna hii ugonjwa ikipata mahindi inakuwa ya black. Itakuwa
Ĩtagwo mbũĩ na gĩthũngũ, ĩrĩa njirũ ĩtagwo
ile nyeusi, mnaielewa? Hiyo mkulima akipata, ingawaje amepanda, anajua hatavuna chochote. Na yeye Bwana Yesu anatuambia leo, kuna magonjwa hata sisi tunayo ya mioyo ambayo yakituingia, kusema kweli, anasema hatarajii kuvuna lolote kutoka kwako. Kwa sababu kitu ya kwanza tulisema unaunda mbingu yako na maneno yako. Na ino ni mĩrimũ no nginya tũrore mũno tondũ tumeambiwa watu wengi wako nayo ndani ya mioyo. Namya kũrĩ tũbegũ, kuna tumbegu hata ukiangusha hata kama kamchanga ni kadogo, kanashika haraka sana, hata mbegu ingie nusu. Na hii ni mmoja yake. Na shetani kwa sababu anajua hii ndio inaharibu mimea mingi ama inaharibu mioyo mingi, anaifanya kimakusudi kupanda ndani ya watu. Praise the name of the living God. So ukipandwa huu mmea wa bitterness, ile kitu shetani anatafuta si ukue tu na hiyo bitterness ndani yako, kwa sababu anajua itakufanya uanze kuongea maneno ambayo hayaafikiani na makusudi ya Mungu, na kupitia mdomo wako uharibu kesho yako. That is why bitterness is dangerous. Kwa sababu kama ulikosewa na mwanaume, for example, let me use a common case. Utasikia wanawake wakisema wanaume sijui ni ng'ombe, sijui wanaume sijui ni nini. Umeanza kuunda mbingu yako kulingana vile tulisema, na yale maneno unafanya nini? Wale wanaume watakuwa wanakuja kwako, watakuanga na zile tabia kulingana na yale maneno umesema. Na sisemi kuna mtu yote ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Msichana unasikia akisema mimi sitawahi olewa, wanaume ni watu bure. Ni nini hiyo inafanya aanze kuongea hayo maneno? Si ni uchungu aliyopitia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana Bwana Yesu anatuomba kama mimea ambayo amepanda. Si alituambia mpanzi alikuja akapanda, alafu mwingine muovu akakuja akapanda magugu. So inamaanisha binadamu anafananishwa na mimea. Na huu mmea wake, kitu ya kwanza hataki ni ikue na hii ugonjwa ya machungu, kwa sababu usipoishughulikia wewe mwenyewe utaharibu maisha yako na maneno yako. Tunaelewana wapendwa? So kitu ya kwanza shetani anafanya, shetani anatumianga watu kama vile Mungu anatumia watu. Sisi lazima tujifunze kulinda mioyo yetu kupitia wale watu waliletwa kwa maisha yetu kutuharibu. Hata sasa kuna watu hawaamini pastors. Wanadhani pastors ni wezi. Ni pesa yetu wanakuja kukula. Wanadhani hakuna kazi tunafanyanga, ati ni kukaa tu, unangoja Sunday, unachukua sadaka unaenda, lakini haikuwagi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu alifanyiwa jambo libaya na akaanza kupitia hiyo mbegu ya uchungu, akaanza kupitia mdomo wake kunena mambo mabaya. Hata akiingia kanisani, mchanga wake ni mbaya, hawezi mea kitu, kwa sababu hata chochote pastor atasema, hata kama si yule alimkosea, yeye anaona tu kama ni yule alifanya nini. Nao ndio wale watu tangatanga kila kanisa. Umeona wale watu? Unajua kama na sisi Bwana amekusamehe, Bwana Yesu asifiwe, sijui kila mtu alitoka wapi hapa. Lakini ni muhimu kuwa na kiindirio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesema sisi ni mimea. Ukipanda mahindi halafu unaingoa unaipanda kwa ile shamba ingine, halafu uingoe uipeleke shamba ingine, itawahi mea. Na hiyo mti, hiyo mahindi itaendanga ikisema ile shamba nilikuwa hakukuwa na Manyua, hakukuwa sijui na nini. Huyo ni mtu ambaye amekwazwa, na akikosa kushughulikia moyo wake, Bwana Yesu asifiwe, hatazalisha makusudi ya Mungu ndani ya maisha ya. So tuuga kau nĩ kamũrimũ ka mbere. Hiyo ni ugonjwa ya kwanza mtu anafaa ashughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Bitterness. Number 2, ingine hata kama haiko hapa, acha niitajie juu imekuja kwa mawazo yangu, is fear. Hiyo ni mbegu ingine shetani anapanda ndani ya watu. Analeta kikitu tu, a situation ambayo inapanda hiyo mbegu ya uoga, na hiyo uoga inakufunga na hautawahi fanya ile kitu Mungu anakusudia kwa maisha yako. Praise the name of the living God. Mtu unasikia alitendwa jambo baya ama mtu alimfanyia jambo mbaya, na kutoka hiyo siku akafunga milango ya kila mtu. Na hiyo uoga inafanyanga nini? The target is always the mouth. Hello? Umesikia mtu akisema ndenge kuranga aliniyo? Iyo ndimiigageko. Ama kitu kingine watu husema. So tunafaa tujifunze kushughulikia, kwa sababu shetani anataka kupanda uoga ndani ya moyo wako ili wewe uharibu maisha yako na mdomo wako mwenyewe. Praise the name of the living God. Mungu atusaidie. Jambo lingine is discouragement. Ulijaribu kitu na ikakosa kufanyika. That is also another wrong disease ambayo shetani anapanda ndani ya mioyo ya watu. Hello? Lakini mara mingi watu wanapitianga hii mashida kwa sababu hawamuulizangi Mungu mwanzo. Niliwaambia imani si kujiambia ati utafanya kitu. Imani ni kungojea Mungu akuambie, na kulingana na lile neno amesema unalifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Without hearing from God there is no faith. Ambia jirani yako, bila kusikia Mungu hakuna imani. Sasa unasikianga mtu akitoa confession, na sisemi ni mbaya, ati huu mwaka ni lazima nitanunua gari. Na unasikia mtu amemwambia amen. Okay, mimi sina shida watu wapate magari na watajirike. Ni nani amekuambia hiyo? Msingi wako wa kusema hiyo maneno, who is giving you the backing? Watu wengi hiyo ndio wanaita imani, lakini hiyo si imani. Hiyo tunaambiwa na mtu anaitwa James, inaitwa selfish ambition. Imani lazima uende ulilie Mungu, umwambie Mungu, Baba, ninataka huu mwaka unipatie nyumba. Akuambie ndio ama hapana. Akikuambia ndio, sasa uko na msingi wa kukuja kusema hii mwaka nitafanya nini? Nitajenga nyumba. Because you have a backing. Praise the name of the living God. So watu wengi kwa sababu hawakuwa na neno la Mungu, walienda kufanya mambo kivyao. Hello, ama hamjui kuna baraka ziliua watu? Si kuna watu walikuja hata wakatoa ushuhuda vile Mungu amewabariki na gari, na hiyo gari ikawaua. Huyo ni Mungu kweli aliwapatia? Mungu anaweza kupatia kitu itakumaliza. So ni kumaanisha si kila baraka inatoka kwa Mungu. Tunaambiwa baraka zote za Mungu, the blessings of the Lord add no sorrow.
Kabisa.
So kama ulinunua gari, hello, mtu akapata ajali, usikuje kusema Ngai yake mora, huyo si Mungu, hujui ni nani alimwambia akanunue gari.
Ni kweli.
Kama ulifanya ndoa alafu after 2 weeks ukatupwa, usiseme ni Mungu alikubariki na Bwana. Hello?
Ni kweli.
Todo tutida, we keep blaming God for everything.
Kama kunao ninajua waliona wa after 2 weeks
Unasikia mama kuna wenye anajua aliona after 2 weeks wakaachana.
walikuwa wameshikanishwa.
Walikuwa wameshikanishwa.
Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo mtu angeenda mahali atoe ushuhuda aseme mimi Bwana amenionekania. Na watu kwa sababu kawaida yao ni kusema amen juu inakaa kitu mzuri, wanasema amen. Lakini hiyo kitu kweli ilitoka kwa Mungu? Hello? Acha niwaulize, Jezebel alioa Ahab. Kweli Ahab na alikuwa Muisraeli na walikuwa wameambiwa kabisa kabisa wasioe nje ya Israeli. Hiyo ilikuwa zawadi kutoka kwa Mungu. Si Mungu alikuwa ashasema kanuni zake?
Sitaki wana wa Israeli wajichanganye na watu wa kabila zingine. Lakini kama Ahab alikuwa kanisa fulani, angekuja aseme, oh, Ngai nĩaraningĩire kĩama, nĩ mũrona mũhiki ũrĩa ndĩronire? Nake mũhiki ũcio oragire anabii mehithaga irima. So ili ikuwe ya Mungu, ndio maana tunaambiwa in all your ways acknowledge the what? The Lord. Hata kanisa kukuja hii kanisa, usikuje kwa sababu ndio iko karibu na kwako. Unaendanga kanisa ile Mungu amekutuma.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na ukienda ile kanisa Mungu amekutuma ni kwa sababu hapo ndio baraka yako iko.
Amen.
Niliwaambia kuna aina tofauti za mchanga na kuna aina tofauti za mimea, na binadamu ni mimea. Mchanga ya kupanda mchele na kutoa mchele sio ndio mchanga inafanya mahindi imee. Sasa wewe unaona kanisa kubwa iko mahali fulani na hiyo mchanga imewekwa hapo ni ya mchele na wewe ni mahindi. Ũtũre ũhomete no atĩ ũrenda gũthiaga kanitha nene. Na Ngai nĩ akwĩrire ĩno nĩyo kanitha yako. Kana ũgoka mũndũ agakwĩra atĩ kanitha ĩyo, unajua njia moja shetani anaondoa watu kutoka another destiny hijacker ni watu wale shetani anatumia kukuondoa kwa makusudi ya Mungu. Hello? Wanaitwa slanderers. Unajua mimi before nikuwe pastor nilikuwa mshirika. You know, I was not born a pastor. Na ile kanisa nilikuwa hata si ya my father and my mother, ni kanisa ingine. Na ninajua vile washirika wanaongeanga, na kuna wenye wanaharibingi watu na kuna wenye wanaharibiwa. Na wale wanakuwaga target kubwa ni wale kwanza huwa wanatoa, because I was a giver. Wao ndio wanakuja kupoa complain. Eh? Kwanja ũngĩkona we nĩwe ũtũraga ũheagwo mathĩna ma kanitha, nĩ wagie kwĩrora mũno. Ona ndirenda kwarĩrĩria ũrĩa aragia mathĩna ma kanitha. Ũcio kwanja, ũcio arĩ ICU, ũcio arabatara mwathani.
Ndĩhũraga kanitha.
Ĩĩ, atĩ wĩra waku no gwetha andũ tongĩ atũraga na thĩna tondũ arĩ o kanitha ĩno. Na ũndũ wa kũmakania Ngai ndatuonagia anga arekaga. Najua tuliambiwa tujichunge sana false prophets who comes in sheep's clothing. So wanakuja kama washirika lakini ni do you know a sheep is a member? Wanakuja kama washirika lakini they are false prophets. Wanasema mambo ambayo hajatokana kwa Mungu. Tukaambiwa tujichunge juu watakuwa katikati yenu. Wewe Mungu amekutuma kanisa. Tukitoka kanisa, huyo ndio mtu anakuja kukutembelea anakuambia acha nikuambie, hujui mimi Mungu ananionyeshanga. Ngai nĩ anyonagia. Eh? Ate pastor ũngĩkona ekĩrĩte mbete, mbete ĩyo ĩkoragwo yumĩte iria-inĩ. Yatwarirwo iria-inĩ. Ũkarigwo mũndũ ũyũ rĩ.
Mathiĩte kinya kuo.
Marĩ kuo. Amen.
Marĩ nake.
Lakini makusudi ya huyo mtu ni nini? Ni kukuondoa wewe kutoka makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Na wewe kama hukusikia Mungu ile kanisa unafaa kwenda, utang'olewa na utaishi kuwa na masumbuko. Kwa sababu Mungu alikutuma kwa kanisa akijua ni mbaya. Hello? Situongeleshane.
Amen.
Unajua watu wenye huwa wanakuwaga na guthiathia ũguo, na wengine ni kuwindwa na mapasta wengine. Sasa nashindangwa. Mimi pasta wako sikupigiangi simu unitumie pesa. Kama kuna mtu ninatumia, nimeipigia simu anitumie pesa, ainue mkono. Juu si wewe uliniita. Ni Mungu alifanya nini?
Alikuita.
Bwana, na hiyo ndio kitu ya kwanza mama yangu aliniambia, usiende kukula kwa washirika na usikope washirika na usitishe washirika pesa. Itigwo wanjĩrire ndũkĩmere nĩgetha matikone tondũ.
Hiyo ni yetu na wewe.
Hivyo ndio aliniambia. Mama yangu amelala njaa bila chakula kwa sababu wao walijua ni Mungu aliwaita. Wewe kuna pasta mwingine sijui tu wanatokanga wapi ati wanaonyeshangwa mambo. Kazi yake ni kukuja kwa duka yako kukukura, gukuria. Agakuria, agakuria, agakuria. Na ndathiaga kwarĩria arĩa matarĩ kĩndũ. Kaĩ ũteyũragia kaĩ atũmagwo kũrĩ arĩa marĩ mbeca. At least aende ule mshirika mwenye hana pesa jamani, tuone kama kweli Mungu anamunenea. Lakini hiyo ni mbegu ingine ya kukuondoa kwa makusudi ya nani? Kama pasta wako hakuitishi pesa, you have every right. Kwa sababu tunaambiwa anayelisha kondoo Ako na haki ya kukula hiyo kondoo. Anayelisha ng'ombe ana haki ya kukunywa maziwa ya ng'ombe gani?
Iyo.
Ni mwenye analisha ng'ombe ako na haki ya kukunywa maziwa ya ng'ombe gani?
Iyo.
Mtu aende akalishe ng'ombe yake akunywe maziwa ya ng'ombe. Umeenda kwa jirani kukamua ng'ombe, Bwana Robinson, ni wathi kwene gukama. Eh?
Mũturi wa mũirũ augaga andũ marĩe matumbĩ mene ma neighbour.
Ahunjia arĩa maugaga atĩ ũrĩe matumbĩ ma nĩ atĩ neighbor agoka agakũria nĩkĩ ũrakama ng'ombe, njiguire ĩkĩania nĩ kũrĩra nĩ iria ĩ. Listen, you have to know the word of God.
Yes.
So mtu anakuja na kutoa kwa makusudi ya Mungu kutoka ile kanisa Mungu amekuweka na uchochezi. And they have very good points. Kama Judas. Mary Magdalene anakuja kutoa sadaka. Unasikia Judas akisema woi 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 woi. Hii pesa tungetumia kupatia maskini. Oh my God. Na sio age makona tithero. Makoragwo na siasa hai. Hizi ni mbegu ambazo they are destiny hijackers. So nilikuwa nawaambia I was a member in a church. Na mimi hiyo kanisa nilienda haikuwa na watu wengi. Nilienda hiyo kanisa ikiwa na watu 20. Nilienda huko nikaenda Deliverance Church ya huko Mombasa. Sikusikia tu tukiingiana nayo. Number one, they knew I was a pastor's kid. Na nilikuwa nataka kwenda kanisa yenye mtu ajui mimi ni mtoto wa pastor. So I just wanted to go nikuwe tu mtu wa kawaida because I've been a pastor's kid all my life. So sikutoka ati kwa sababu I'm not loyal to Deliverance Church. Ni venye sikuwa ninataka kupewa majukumu ama kupewa expectations ambazo sijafiki. Ninaanza kuuliza mbona umechelewa na wewe ni mtoto wa pastor. Sasa unaona hiyo ndio mambo sikuwa nataka. So nikaenda Mungu akanielekeza kanisa ingine ambayo nilikaa. Huko hakuna mtu alikuwa anajua mimi ni mtoto wa pastor, lakini naona ni makusudi ya Mungu. Kwa sababu wale hata ningefanya makosa ingekuwa sana ngumu wao kunikemea, kwa sababu wanaogopa baba ya nani? Baba yangu. Nikaenda ile kanisa. Na nikiwa mshirika nikitoa pesa yangu, kuna tu mtu tu tunakuja kukuambia jamani, Mwingine hata alikuja kuniambia my pastor is sexually immoral. Me, by the way, and I say this to God's glory, you can ask every one of my pastors, I left a good record. I was the foremost supporter of my pastor. In fact, my pastor alikuwa anasema kama si Fini na watu wengine walikuwa, mimi Moses na msichana mwingine, alikuwa anasema angeacha huduma. Kwa sababu si ndio tulikuwa tunamshikilia. Lakini ni neema ya Mungu. Lakini sasa hao ndio huwa wanatafutwa kuja kuondolewa kwa makusudi ya Mungu, kwa sababu shetani alikuwa anaona nitakuwa pastor siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Anatuma magugu ikuje na hiyo magugu ilikuwa bado pastor. Sasa singemkemea na singemsema. Unajua tena kuna wenye unaogopa kusema pastor mwingine kwa pastor kwa sababu unaweza enda hivyo upate wewe ndio umegongwa. Unajua anasema farasi wakipigana ni nyasi huwa inaumia. Na akakuja akaniambia hiyo story. Lakini what was the intention of him telling me that? Si ndio aweze kuniondoa na moyo wangu uondoke kutoka kwa huyu mchungaji, nisiweze kupokea ile baraka Mungu ameweka ndani yake kwangu. Praise the name of the living God. So another thing we should be very careful of, ndio maandiko ilituambia, we beware of dogs. We beware of false sheep. Hello? Praise the name of the living God. Kwa sababu hii mambo inakuja kukuondoa mahali Mungu amekupanda ili shetani aweze kukukamata. Bwana atusaidie. We are not, that shall not be our portion in Jesus name. Amen. Hiyo ingine tulisema a profane person. In fact, hiyo ni kama ndio nilikuwa naongelelea. Profane kulingana na maandiko ni mtu ambaye hachukulii mambo ya Mungu na uzito. Hello? Tunaambiwa what was his profanity? Aliuza baraka za Mungu kwa sababu ya chakula. Hiyo ni ugonjwa ingine ambayo inatoa mtu kwa makusudi ya Mungu. Mtu anakataa kuja kanisa kwa sababu aende akafungue kazi. Lazima tujinyime. Ukristo tuliitwa tujinyime kwa niaba ya Yesu. Mwingine anakataa kuja kanisa ama kufanya mambo ya Mungu ili afanye matamanio yake mwenyewe kama Esau. Tunaambiwa huo ni ugonjwa Ambayo unatuondoa kwa makusudi ya Mungu. Kama mwingine tulikuwa naye Heaven's Gate, alikuwa ananiambia, alikuwa anaona watu wakiomba anashindwa watu wanaombanga kwa nini. Hiyo wakati hakuwa na shida. Hiyo wakati shida zilimfuruliza, alijua mbona watu wanaombanga. Alikuwa anashindwa mbona, alikuwa anauliza I don't know matora mahoyaga. That is a profane person. Niki marahoya? Umuthi uyu ni oi. Bwana asifiwe. We should not be profane people. Bwana Yesu asifiwe. That is another. So we should not trade spiritual gifts ambazo Mungu ametupatia for temporary what? Satisfaction. Praise the name of the living God. Hilo jambo lingine tunaambiwa a fornicator. That is another disease. Kwa sababu sisi na ndio maana andiko inasemanga ya kwamba mwanaume asipatiane nguvu yake kwa mwanamke. Praise the name of the living God. Na nilikuwa ninapeana hiyo ushuhuda. Sijui ni ushuhuda ama ni prayer point tukiwa kesha, vile saa hii mambo imeharibika. Na uzuri Reverend ameombea hiyo maneno. Mambo ingine inafanyika hadi kanisani, which is unfortunate, but ninajua Mungu he will do a cleansing. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunahitaji maombi yenu sisi wote pamoja ili tuweze kuzalisha makusudi ya nani? Ya Mungu. So we should take care of these destiny hijackers that come in people that are not sent from God. Hello? Watu wanakuja na manabii za uongo. Watu wanakuja na mushene. Kwanza ukiona wewe ndio unaleteangwa mushene, you should pray for yourself. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, you should. You should be so loyal to God and to the vision and the mandate of the church. Ya kwamba hata watu wanaogopa kuja kukua. Unajua kuna watu huwezi enda kupatia masengenyo kwa sababu wanatafutanga wale watu wanataka kuambukiza hiyo ugonjwa. Na ni kwa sababu wanataka ile makusudi Mungu ameweka kwa maisha yako iwe pooza. Lakini tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So we should be careful of these diseases ambazo zikituingia, bitterness, they cause us to speak against the will of God for our lives. Fear ikituingia inafanya tuanze kuongea against the will of God for our lives. Discouragement ikituingia inafanya tuongee against the will of God for our. Hii ni magonjwa ambayo tunafaa tuangalie ili tuweze kuwa mimea ambayo imekomaa, kwa sababu unaweza kuwa umepandwa katika mchanga mzuri lakini uwe na ugonjwa ndani ya mmea, na Bwana Yesu hataweza kupata matunda ambayo itamfaidi. Si nyiwa mnalima makodofia ama makorofia? Na ndio maana mnafaa mnakuja kanisa, kwa sababu ninapohubiri neno, hii ni pesticide, ninawafanyia nini? Ninawapulizia. Kaboa kathuka kuri bandu kendagio. Ndi murimi wa kaboa riu ndikiui. No nginya gatinde gakibubiro niketha kaume gendwi gekega. Na tutajipulizia na nini? Dawa ya Mungu ni maombi, neno la Mungu na kunena maneno ambayo yanaafikiana na matarajio ya nani? Ya Mungu. Praise the name of the living God. So asubuhi ya leo wapendwa, lazima tujiangalie kama tuko na hii magonjwa ndani yetu ambayo yatatufanya tusiweze kuzalisha makusudi ya Mungu. Tutumie neno la Mungu kujitibu, tutumie maombi kujitibu, na Mungu atatusaidia. Praise the name of the living God. Hello? Amen. Bwana asifiwe. Na hii kanisa tulisema we don't speak against churches. Hata kama ulikuwa sijui wapi ukafanyiwa nini, tuliitwa tusameheane. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amen. Because tuliambiwa we live in peace with everybody, without which we shall not see the Lord in holiness. So na hizo juu ninaona wakati wetu umefika, nitaomba tu tusimame tuweze kujiombea. Kama kuna mtu ako na huo ugonjwa, na ninajua labda hapa hakuna.